Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Madaktari walikuambia shida yako ilikuwa nini?
Yaani nilikuwa nikienda kupima wananiambia hawaoni ugonjwa kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinatembea mgongoni, kinapitia upande wa kulia, kinaingia mpaka tumboni, kinakuwa kama kinanyonga mtoto tumboni. Baadaye ndo nikawa kila nikienda kupima damu ikiwa mfano ikiwa 10, siku nyingine nikienda kupima inakuwa 9. Wananipa dawa za kuongeza damu lakini natumia, lakini hali inakuwa vile vile. Ndio nikasema mimi hapa cha kufanya bora nikimbilie kwa Nabii Joshua, nikae huko huko, kama nikufa nitafia huko huko. Nikawa nimekuja kukaa huko.
Ukakimbilia huku kwangu. Hapa kwangu ulikaa muda gani?
Nilikaa mwezi mzima.
Mwezi mzima huko hapa hapa kanisani.
Nilikuwa hapa na wala
Na wakati huu unasema mimi nimekubali kufia hapa hapa. Uligoma kurudi kwenu?
niligoma.
Wachungaji na wahudumu hapa waliwahi kukuambia urudi nyumbani?
Hamna, sema kuna vita ilitaka kusimama juu yangu, nikataka kukata tamaa nirudi, lakini nafsi ikaniambia vumilia, Mungu yuko pamoja na wewe.
Kwa hiyo mtoto umejifungua ukiwa hapa kanisani.
Nimejifungulia hapa hapa na nimepelekwa hospitali saa 9 ya usiku, niko hapa.
Makofi kwa Mungu wa amani. Asante. Hongera. Baba, katika jina la Yesu ninambariki huyu mtoto apate kukua na asipatwe na madhara yoyote. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa nini unalia dadangu?
Na huzuni nyingi, maana nilikuwa naumwa vibaya mpaka nikajua mimi wa kufa tu.
Ulifikiri utakufa?
Ndio.
Pole. Mwanao sasa ana muda gani toka amezaliwa?
Ana wiki moja tu na siku kama 2.
Anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Hongera sana, umebarikiwa. Neema, unajua Neema anaimba. Ashamaliza wimbo wake. Asante sana. Nenda Neema, Mungu akubariki. Asante sana. Mungu amemsikia. Nimeomba kwa ajili yake. Hatalia tena. Makofi kwa Mungu.
Kwa hili alilonitendea Mungu, nimeamua nitoe tofali 10 za ujenzi.
Tofali 10, hongera. Mungu akuheshimu. Asante sana. Asante mama, barikiwe na Bwana. Asante sana. Mpeni Mungu makofi kwa ajili ya huyu dada.